Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ya karibuni sana katika ushirika wa Africa Repent kwa ajili ya mafundisho ya Biblia. Tuzidi kuchunguza mioyo yetu na ni nini ambacho kinatutenganisha na upendo wa Mungu, ama ni nini ambacho kinakuzuia kuamini Injili ya Kristo, ama ni nini ambacho kinakuzuia usiamini kile ambacho Yesu Kristo alikifanya pale msalabani. Tuamini, tuombe. Pokea sifa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu uliye mtakatifu, uliye mwaminifu. Bwana, tunasema asante kwa ajili ya neno lako ambalo umekusudia tupate kulisikia Bwana. Ndio kafungue mioyo yetu tupate kulipokea na kulielewa na kulifanyia kazi katika mioyo yetu. Ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Tutaangalia kitabu, nitasoma tu. Tutaangalia kitabu cha Mithali, Mithali 29 mstari wake ni wa kwanza. David na Lydia, huu ni wakati wenu, huenda ni wakati wenu wa mwisho wa kusikia hii injili ya Kristo. Na Mungu anataka kama kuna kitu chochote katika moyo wako ambacho kinakuzuia kupokea imani, uachane nacho. Usiendelee kufanya moyo wako kuwa mgumu ama kufanya shingo yako kuwa ngumu. Maandiko yanasema yote ambaye anafanya moyo wake kuwa mgumu ama shingo yake kuwa ngumu huwa anakufa pasipo kupokea wokovu ama pasipo kupata dawa. Na dawa ya ugonjwa ambao uko nao ndani ya moyo wako ambao umezaliwa nao, dawa yake ni Kristo. Yesu ndio dawa ya ugonjwa ambao uko nao David, na ugonjwa ambao Lydia uko nao, dawa yake peke yake ni Yesu Kristo, rafiki yangu. Kwa hivyo tafadhali, kwa hii sermon ambayo naamini ni fupi, maana kuna wapendwa wakija tunaanza kusifu na kuimba. Tafadhali fungueni mioyo yenu. David, kesho unaenda shule ama ni kesho kutwa? Fungueni mioyo yenu tafadhali. Fungueni mioyo yenu. Mithali 29 mstari wa kwanza inasema, mtu anayeendelea kuwa na shingo ngumu baada ya maonyo mengi ataangamia ghafla, wala hapati dawa. Ya David, uko na ugonjwa ndani ya moyo wako. Lydia, uko na ugonjwa ndani ya moyo wako, ugonjwa ambao ni dhambi, ambao umeirithi kutoka kwa Adamu. Wakati Adamu anaasi bustani la Edeni, tumekuwa katika viuno vyake na tukazaliwa na ugonjwa wa dhambi ndani yetu, na ile ugonjwa wa dhambi ikaanza kutoa dalili ambazo ni maovu ambayo tumeyafanya. Wengine wamefanya uasherati, wengine wamekosa kuheshimu wazazi, wengine wamepiga punyeto, wengine wamekaa maisha machafu. Kwa sababu ya nini? Ule ugonjwa ambao tumezaliwa nao. Na mmekuwa mkisikia injili ya Kristo. Lydia haswa Lydia, umekuwa ukisikia injili ya Kristo kwa muda mrefu sana. Sioni ukipondeka, sioni ukivunjika. Hili neno Lydia linafaa lifanye ulie machozi, kwa sababu ulifanya damu ya Kristo, damu isiyo na hatia imwagwe pale msalabani Kalvari. Hili neno linafaa litingishe moyo wako, lifanye ulie, maana kweli Kristo alikufa akiwa na dhambi yote, dhambi yako, uasherati wako, uzinzi wako, chuki yako, hasira yako, ndio ilimpeleka Yesu Kristo pale msalabani Kalvari. Kwa hivyo tafadhali, Mungu anawaonya David na Lydia. Mungu anawaonya. Na yeyote ambaye unasikia huu ujumbe, usisikie tunataja David na Lydia useme sio ujumbe wako. Huu ni ujumbe wako na ni ujumbe wangu mimi mwenyewe, hata ambaye ninahubiri. Ni ujumbe wangu na ni ujumbe wako. Kwa hivyo ukisikia hii sauti, usiendelee kufanya moyo wako kuwa mgumu. Weka moyo wako chini, Mungu azungumze. Chenye hapa kinazungumza ni neno la Mungu. Majina ya Lydia na David hayo yasikutatize. Hata hapo kwa Lydia na David weka jina yako. Mungu anasema Mithali 29 mstari wa kwanza, mtu ambaye anaendelea kuwa na shingo ngumu baada ya maonyo mengi, baada ya kuwa Lydia umesikia injili ya Kristo kama miaka miwili hivi, unasikia injili ya Kristo, unaonywa, unaambiwa rekebika, geuka, tubu, weka imani kwa Kristo, tubu, weka imani kwa Kristo. Mungu anasema mtu ambaye anaendelea kuwa na hiyo tabia baada ya kuwa anaonywa mara nyingi, mwisho wake huwa ni kukufa na afikii imani. Kufikia imani ni kuamini ile kazi ambayo Kristo anaifanya. Unakufa ukiwa katika toba. Unakufa ukiwa katika holiness. Nyamaza, nitakuchapa sasa. Unakufa pasipo kufikia imani. Kwa nini? Ndani ya moyo wako kuna upuuzaji, uko na shingo ngumu, uko na moyo mgumu, moyo ambao neno la Mungu hauruhusu liuvunje. Moyo wako ni mgumu, hauruhusu neno la Mungu liuvunje. Unafaa wakati unasikia hili neno unajiachilia, Mungu atende kazi ndani ya moyo wako.
Mungu avunje vizuizi zozote ambazo zinazuia ili neno la Mungu kupenya ndani ya moyo wako, unafaa uziondoe. Acha kufanya moyo wako kuwa mgumu kama ngozi ya mamba. Hapana. Utakufa ukiwa katika toba, Lydia. Hakuna kitu utamwambia Mungu. Ukifa ukiwa katika toba, Mungu anakuweka jehanamu. Kwa nini? Tunaokolewa kwa imani, sio kwa toba. Ati nimekufa nikiwa kwa toba Mungu. Kwa imani ndo unapata wokovu. Kwa hivyo angalia, na niangalie na David uangalie. Na wewe ambao unanisikiliza kwa mtandao pia uangalie. Huu ujumbe ni wenu haswa mkiwa wawili. Hata Mungu amefanya vizuri amekuleta hapa David. Huu ni ujumbe ambao unawafaa nyote kabisa. Wewe na mke wangu hapa Lydia. Lydia, umesikiliza sermoni nyingi sana, lakini bado unashupaza moyo wako, unafanya shingo yako kuwa ngumu. Haujiachilii Mungu aponde moyo wako. Tanzania Makongolosi Mbeya, watu wamesikia injili katika mtandao na wameamini, wameokolewa. Wewe unasikia injili, mume wako anakuhubiria, kanisa linakuhubiria, lakini unafanya moyo wako kuwa mgumu. Tafadhali, yeyote ambaye anaendelea kuwa na shingo ngumu baada ya maonyo mengi, baada ya kuonywa, hili neno ni Mungu anakuonya, anakuambia Lydia, Lydia, Mungu rehema. Omba Mungu akupe moyo wa kuvunjika, akupe huzuni ya kimungu, akupe toba ambayo imekamilika kama ya Petro. Uamini kazi ya msalaba. Wewe unacheza, una sita sita. Mungu anasema watu wa kusita sita hana furaha nao. Tutaangalia kitabu cha Marko. Mungu anataka David, chochote ambacho kinakuzuia, chochote ambacho kinaweza kikasababisha usiingie mbinguni, Mungu anataka ujitenge nacho kabisa. Mungu anataka ukate. Kama ni jicho ng'oa, David. Kama ni mkono, Lydia, ng'oa. Kama ni miguu yako kusababisha utembelee katika njia ambazo hazistahili, Lydia, kata hiyo miguu. Ni afadhali uingie mbinguni ukiwa hauna miguu, lakini uwe na, ni afadhali uingie mbinguni ukiwa hauna miguu kuliko kuingia jehanamu na miguu. Kata hiyo miguu. Kama hii miguu inakufanya utembee katika njia ambazo hazistahili, kata. Afadhali upate Kristo na uingie mbinguni ukiwa hauna miguu yote kuliko kuna miguu yote miwili na uingie jehanamu, uko na macho yote mawili na uingie jehanamu. Mungu anataka leo muwe watu wa kupambanua, wapendwa. Iweni watu wa kupambanua. Kitabu cha Marko 9, Marko 9 mstari wa 43, tutaangalia mpaka mstari wa 48. Maandiko yanasema mstari wa 43, kama mkono wako ukikusababisha kutenda dhambi, ukate. Ni afadhali kwako kuingia katika uzima ukiwa na mkono mmoja kuliko kuwa na mikono miwili lakini ukaingia jehanamu, mahali ambapo moto hauzimiki, mahali ambapo moto hauzimiki. 44 inasema mahali ambapo funza wake hawafi wala moto wake hauzimiki. 45 inasema kama mguu wako ukikusababisha kutenda dhambi, ukate. Ni afadhali kwako kuingia katika uzima ukiwa kiwete kuliko kuwa na miguu miwili lakini ukaingia jehanamu, mahali ambapo funza hawafi wala moto hauzimiki. Nalo jicho lako likikusababisha kutenda dhambi, ling'oe. Ni afadhali kwako kuingia katika ufalme wa Mungu ukiwa na jicho moja kuliko kuwa na macho yote mawili lakini ukatupwa jehanamu, mahali ambako funza hawafi na wala moto wake hauzimiki. Lydia na David, haya ni maonyo Mungu anawaonya, na msiendelee kufanya shingo zenu kuwa ngumu. Usiendelee kufanya moyo wako kuwa mgumu. Mungu anakuonya tafadhali. Mungu anakuonya. Huu ndio ujumbe ambao ulinyenyekeza Winifrida mke wa Abraham Mabanda, Mbeya, Tanzania. Huu ujumbe huu. Alijitambua amekuwa na hasira, na kweli akaona kama hasira itanipeleka jehanamu, afadhali niache hasira tu na niingie mbinguni. Lydia, uko wapi? Ni nini ambacho Lydia kinakuzuia usiamini kile ambacho Yesu alikifanya? Ni nini? Maandiko anasema ukate. Kama mkono wako ukikusababisha kutenda dhambi, kata. Kama mkono wako unakuzuia usiingie mbinguni, Lydia, Mungu anataka ukate. David, kama mkono wako unakuzuia usiingie mbinguni, Mungu anataka ukate. Mungu anataka ukate, kata. Jehanamu ni mahali ambapo ni hatari sana, Lydia na David. Jehanamu. Jehanamu ni mahali ambapo si pa mchezo. Ukitaka picha halisi ya jehanamu, unaangalia Matendo ya Mitume, unaangalia Luka 16 mstari wa 19 hadi 31.
Picha halisi ya jehanamu, mahali ambapo utakumbuka maisha yote ambayo umekaa hapa duniani. Jehanamu, kila kitu ambacho umeishi kufanya hapo utakumbuka. Utakuwa na hiyo akili kabisa, ufahamu wa kukumbuka David na Lydia. Kwa hivyo wakati mnachukulia hili neno kwa wepesi, tafadhali mimi nawaonya. Nawaonya kwa upendo wa Kristo. Yesu alikufa msalabani kwa sababu alinipenda na aliwapenda. Na hakukufa msalabani tuingie jehanamu. Alikufa ili chochote ambacho kinaweza kusababisha tuingie jehanamu tuepukane nacho na tuweke imani kwake. Lydia, David, chenye kinawafanya msiingie mbinguni, tafadhali Mungu anataka ukate. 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 Lydia, sijawahi ukilia machozi kwa ajili ya dhambi zote ambazo umezifanya. Sijaona hata siku moja ukivunjika, ukapondeka, ukapondeka kwa ajili ya neno la Mungu. Sijaona. Na maandiko yanasema mwenye moyo wa kuvunjika na kupondeka, Mungu hata mdharau. Wewe unataka uokolewe wakati hata una huzuni ya Mungu, haujapondeka, haujavunjika. Acha kiburi Lydia. Fungua moyo wako na neno la Mungu lifanye kazi, jiachilie. Acha kujifanya uko na moyo wa mamba Lydia. Hivyo hivyo kwako David. Roho wa Kristo anawaonya jioni ya leo, anawaonya. Tumeangalia Mithali 29 mstari wa kwanza. Yeyote ambaye anaendelea kuwa na shingo ngumu baada ya maonyo mengi atakufa pasipo kufikia wokovu na anaingia jehanamu. Anaingia jehanamu Lydia. Lydia, jehanamu sio mahali pa mchezo. Mstari wa 44 inasema mahali ambapo funza hawafi na moto hauzimi. Jehanamu Lydia, moto hauzimi. Moto ukiwaka jehanamu Lydia umewaka. Moto ukiwaka jehanamu David umewaka, hauzimi. Hakuna kuzima moto jehanamu. Hakuna moto kuzima jehanamu. Tafadhali. Tafadhali. Mungu anawaonya. Wekeni upuuzaji kando. Wacheni kushupaza mioyo yenu wakati tunasikia hii injili ya Kristo. Hii ndio injili ambayo tulihubiriwa na tukachanganya na imani na tukaokolewa, tukaamini kazi ya msalaba. Hii ndio injili ambayo Winifrida amehubiriwa na akachanganya na imani na akaokolewa. Tafadhali. Tafadhali wacheni kushupaza mioyo yenu. Wacheni kufanya mioyo yenu kuwa migumu mbele za Mungu. Lydia, Mungu anataka ulie. Saa zingine Lydia unacheka mpaka unalia, lakini kitu kinanishangaza, hujawahi lia kwa sababu ya injili ya Kristo. Damu ya Kristo ambayo ilisababisha ikamwagwa pale Kalvari, sijawahi ona ukilia kwa ajili ya hiyo damu. Na ukifa pasipo kuamini hiyo damu, hiyo damu itadaiwa katika mikono yako. Roho wa Kristo anawaonya. Chochote ambacho kama ni masengenyo, Mungu anataka ukate. Kama ni hasira ambayo itafanya uingie jehanamu, Mungu anataka uache. Kata. Kata. Kama jicho lako linatamani wanaume ukiwa kwa ndoa, Mungu anataka ung'oe hilo jicho. Ni afadhali uingie mbinguni ukiwa na jicho moja ama ukiwa na hauna macho yote mawili kuliko uingie nayo macho yote mawili jehanamu. David, mikono yako kama inakufanya ukose mbingu, tafadhali kata yote. Kata. Mungu anataka mtubu na mgeuke. Mungu anataka ugeuke. Jehanamu ni mahali ambapo hapana mchezo, wapendwa. Jehanamu hapana mchezo. Ni mahali ambapo moto ukiwaka umewaka. Moto ukiwaka umewaka. Jehanamu ni mahali ambapo hapana mchezo. Jehanamu hapana mchezo. Kwa hivyo kama wakati tunachukulia huu ujumbe wa msalaba kwa njia kwa wepesi, inamaanisha hauelewi jehanamu kizuri ni nini ambacho kiko jehanamu. Jehanamu kuna funza ambao hawakufi Lydia. Unachomeka, imagine tu unachomeka. Na bado unachomeka. Kuna funza wanakutesa, wanakutesa, wanakufinya, wanakuuma, wanakutesa. Jehanamu. Jehanamu sio mahali pa mchezo. Sio mahali pa mchezo pale mahali. Jehanamu ni mahali ambapo Lydia utatamani ukufe, lakini kifo kinakimbia. Kifo kinakukimbia kabisa. Unatamani ukufe, utoke kwa hayo mateso, lakini kifo kitakuwa Mungu amekiweka mbali na wewe kabisa. David. Yeah. Kwa hivyo Jehanamu utatamani ukufe. Kwa nini ukiwa jehanamu utatamani kukufa? Kwa kuwa hapo jehanamu wakati unachomeka katika ziwa la moto, wakati unachomeka, utakuwa unakumbuka samoni zote ambazo Morris alikuhubiria. Utakuwa unakumbuka samoni zote ambazo Hana alikuhubiria. Utakumbuka samoni zote ambazo Griffin alihubiri katika ushirika. Utakumbuka chochote ambacho Samkanja ama Petro alikuhubiria. Utakuwa unakumbuka venye ulikuwa unafanya uzinzi. Utakuwa unakumbuka venye ulikuwa unafanya uasherati. Utakuwa unakumbuka venye ulikuwa unaambiwa tubu, geuka. Utakuwa unakumbuka venye ulikuwa unaambiwa Lydia, lilia Mungu machozi, lia machozi, achilia moyo wako uvunjika. Lakini haya yote ulipigana nao, ulipingana nao, ulikataana nao kabisa, ulikataa kuacha. Hayo ndio yatakuwa yanachochea uchungu ndani ya moyo wako, utakuwa unalia. Tajiri Lazaro, Abrahamu anamkumbusha Lazaro, tajiri maisha ambayo alikaa. Tajiri anayakumbuka vizuri. Ya, ulikuwa unakaa maisha mazuri, Lazaro alikaa maisha magumu, hata chakula huwezi ukampa. Ulafi. Hiyo ni dhambi moja ya ulafi hiyo tajiri alikuwa nayo. Ulafi. Kila kitu ni kwake kwake tu. Hata jirani hapo ako na njaa ashughuliki. Jehanamu, Lydia na David. Jehanamu, rafiki zangu, jehanamu sio mahali pa mchezo. Ukiangalia kitabu cha Ufunuo 9 mstari wa kwanza tutasoma mpaka mstari wa 6. Ufunuo 9 inasema, malaika watano akaipiga tarubeta yake, nami nikaona nyota iliyokuwa imeanguka toka angani hadi ardhini. Nyota hiyo ilipewa ufunguo wa lile shimo. Nyota hiyo ilipewa ufunguo wa lile shimo. Ya, ilipewa ufunguo wa lile shimo. Hilo shimo ni shimo ambalo ni kuzimu. Kuzimu. Mahali ambapo watu ambao wamekufa wakiwa hawajaamini Kristo wanaingia kuzimu. Ukifa leo wewe na David Lydia, mkikufa saa hii mnaingia kuzimu. Na hapo kuzimu kuna siku Mungu, ukiangalia katika Ufunuo 20 mstari wa 12 kuteremka hadi 15, kuna wakati kuzimu Mungu ataichukua aiweke katika ziwa la moto. Kwa hivyo hapa ni mahali ambapo ni hatari sana. Biblia inasema katika lile shimo, ambapo hilo shimo inasema ni kuzimu. Alipofungua hilo shimo, moshi ukapanda kutoka humo kama moshi wa tanuru kubwa sana. Jua na anga vikatiwa giza na ule moshi uliotoka katika hilo shimo. Ndipo katika ule moshi wakatoka nzige wakaenda juu ya nchi, nao wakapewa nguvu kama zile za nge wa duniani. Ya, tunaona kuna nzige ambao wanatoka katika lile shimo ambalo linatoka ule moshi. Moshi ambao ni moshi wa wenye dhambi ambao wanachomeka. Kama wewe ukikufa saa hii Lydia, moshi wako unapaa juu mbinguni kwa mateso mengi sana. Mbona unapitia pale kuzimu? Si mahali pa mchezo. Kwa hivyo hapa kuzimu bado kuna nzige ambao wanakula watu. Kuna nzige. Na hao nzige maandiko anasema walikuwa wamepewa nguvu kama zile za nge wa duniani. Nge kwa lugha ya Kimombo ni scorpion. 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 Mstari wa 4 anasema wakaambiwa wasidhuru nyasi. Ya hawa nzige wanapewa sharti, wanaambiwa wasidhuru nyasi ya nje ama hata matawi. Wasijihusishe kabisa. Unajua vizuri nzige huwa wanapenda kukula majani, wakipita mahali wanafyeka, ukiangalia hapa mpaka unaona mpaka town kote wamefyeka tu, hakuna hata mtu unabaki na tawi. Lakini hapa tunaona Mungu anawaamrisha wale nzige. Mungu kupitia huyu malaika watano anawaamrisha hawa nzige, anawaambia wasidhuru matawi ya nchi wala nyasi wala mmea wala mti wowote, mbali wawadhuru tu wale watu ambao hawana muhuri wa Mungu kwenye vipaji vya nyuso zao. Hao watu ambao hawana muhuri wa Mungu ni watu wa gani?
Wale watu ambao ni David na Lydia ambao wamesikia injili ya Kristo lakini walikataa kumwamini Kristo wakapokea Roho Mtakatifu. Wale watu ambao wamekataa kuamini injili ya Kristo ndio hao watu ambao hawana vipaji vya Kristo. Maandiko anasema ukiamini Kristo unatiwa muhuri kwa Roho Mtakatifu. Ndio hiyo hapa inazungumzia. David hauna huo muhuri, Lydia hauna huo muhuri. Nyinyi ni wapuuzaji, mko katika neno la kweli kila siku, lakini hamtaki kukubaliana na neno la Mungu, hamjiachilii neno livunje mioyo yenu, mvunjike, mlie, hamtaki, mnashupaza mioyo yenu. Lydia unajifanya mgumu, David unajifanya mgumu. Jehanamu ndo mahali penu mlikufa pasipo kuamini injili ya Kristo. Huo ndo ukweli Lydia, nataka nikuambie leo. Ukikufa kama usiku wa leo, utaacha huyu mtoto atalelewa na watu wengine, lakini wewe jehanamu utateseka maisha yako yote. Utakuwa unakumbuka chenye mume wako alikuwa anakuhubiria, utakuwa unakumbuka chenye David umekuwa ukisikiza hapa katika ushirika wa Africa Repent, utakuwa unasikiliza. Yeah. Huo ndo ukweli, huo ndio ukweli. Hawa nzige wameambiwa wasidhuru nyasi wala miti wala chochote cha msituni, wadhuru tu wale watu ambao wamekataa kuamini injili ya Yesu Kristo, wenye hawana muhuri wa Roho Mtakatifu. Mstari wa 5 inasema wakaruhusiwa kuwatesa kwa muda wa miezi 5, lakini wasiwaue. Yeah, hivyo ndio injili inasema. Wakaruhusiwa kuwatesa kwa muda wa miezi 5, lakini wasiwaue. Uchungu wa kuuma kwao ulikuwa kama ule wa mtu aumwapo na nge. Hawa nzige ambao wametoka kule kuzimu, malaika anawaamrisha, anawaambia wawatese wale watu ambao wamekufa pasipo kumwamini Kristo, wawatese na wasiwaue, wasiwaue. Kwa muda wa miezi 5 ni kuteseka. Lydia, kuteseka, unateswa. Na wanasema uchungu wa kuuma kwa hawa nzige ni sawa na wa scorpion wenye umewazoea. Wale scorpion wenye unawajua, kuuma kwa hawa nzige itakuwa uchungu ni design hiyo, ni kama huo scorpion. Wacheni upuuzaji, wacheni upuuzaji, wacheni kufanya mioyo yenu kuwa migumu, David na Lydia. Yeah. Mungu amefanya vizuri, amekuleta hapa David, ili usikie huu ujumbe. Ukienda shule uende ukijua kweli Mungu ameniona. Unafaa ulilie Mungu usiku wa leo David. Unafaa Lydia ulilie Mungu usiku wa leo, ukutane na Kristo usiku wa leo. Kama kweli hutaki kuingia jehanamu, unafaa baada ya hii sermon hiyo unalilia Mungu machozi. Kama hujawahi pokea huzuni ya kimungu, ambia Mungu kweli, Mungu nimekuwa mpuuzaji, nipe huzuni ya kimungu, nipe toba ya kweli. Waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorintho 7 mstari wa 10 nasema huzuni ya kimungu huleta toba iletayo wokovu. Hayo huzuni ya kimungu haina majuto, lakini huzuni ya kidunia huleta mauti. Yeah. Hujawahi pondeka, hujawahi vunjika kwa ajili ya damu ya Yesu ambayo ulifanya ikamwagika msalabani, kwa uzinzi, kwa uasherati, kwa punyeto ambazo mmekuwa mkifanya, kwa maisha machafu ambayo mmeishi, kutokuheshimu wazazi, kuvunja amri za Mungu. Mungu anataka mfahamu mahali ambapo mkikufa mnaenda jehanamu, mahali ambapo funza hawafi, mahali ambapo pana nzige ambao wanatesa watu usiku na mchana, hakuna pumziko. Jehanamu itakuwa imejaa uwepo wa Mungu. Na ukitaka kuamini, jehanamu imejaa uwepo wa Mungu. Luka 16:19 mpaka 31 inakupea picha halisi ya jehanamu yenye ukifa pasipo kumwamini Kristo unaingia. Yeah. Pale si mahali pa mchezo. Lydia, jehanamu si mahali pa mchezo. David, si mahali pa mchezo pale, rafiki zangu. Mstari wa 6, Ufunuo 9 mstari wa 6 inasema katika siku hizo watu watatafuta kifo lakini hawatakiona. Nadhani mnaelewa chenye maandiko yanazungumza. Wakati uko katika maumivu makuu, wakati unateseka, utatafuta, utatamani ukufe, Lakini kifo kitakataa, hautakufa. Hakuna kukufa. Kwa nini? Huyu malaika amewaamrisha wazige wawatese, lakini msikufe, wasiwaue. Yaani itakuwa ni adhabu kwa neno la Kristo ambayo mliishi kulipuuza na kulidhihaki. Kutokuamini ni kutokukubaliana na chenye Mungu anazungumza. Kutokuamini huwa ni kutokukubaliana na neno la Mungu. Na maandiko anasema katika Ufunuo 21 mstari wa 8, wasioamini na waoga mahali pao katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Nyinyi ni waoga. Nyinyi nyote ni waoga. Hamtaki kuamini Kristo, mkae maisha masafi. Mnataka mko na uoga, maana mnataka mkae tu maisha machafu. Maana mnajua nikiamini Kristo nafaa nikae maisha ya utakaso. Hamtaki. Hamtaki kumwamini Kristo. Mnataka mkae katika ibada ya sanamu, maisha machafu, kufurahisha miili yenu. Kanisa la Korintho ni kanisa lilikuwa takatifu. Ukiangalia waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorintho wa kwanza 6:9 na 10. Na kanisa la Galatia ni kanisa ambalo lilikuwa limeamini Kristo na wakaoshwa kwa damu, na Paulo anawaonya Lydia. Paulo anawaonya, anawaambia wale wanaotawaliwa na mwili kamwe mbinguni wasahau, hawawezi kuingia, hawawezi wakarithi mbingu. Yeah. Paulo anawaonya, anawaambia msidanganyike, wasio haki hawataurithi ufalme wa Mungu. Wasio haki. Wasio haki ni wenye hawajaamini kazi ya Kristo. Wenye haki ni wenye wameamini kazi ya Kristo na wamehesabiwa haki kupitia tendo la haki la Kristo. Mnafikiria hizo barua zilikuwa zinaandikiwa kanisa ambazo hazijaamini? Hapana. Hapana, Lydia, hapana. Wagalatia 5:5, Wagalatia 5:19 to 21 imeandikiwa watu ambao ni watakatifu. Paulo anawaonya. Ana Paulo anajua kweli watu wakikaa katika umwili watakuwa hawana Kristo tena. Na nyinyi tuko hapa kwa Roho ya Kristo tunawaonya. Mnasikia injili kila siku na hamtaki kuamini. Lydia, hutaki kuamini. Hautaki kuamini Lydia. Kwa wazungu tulienda na wewe, ulikuwa unasikia injili lakini uliendelea na maisha machafu. Umekuja Africa Repent, unasikia injili. Unasikia injili lakini moyo wako unaufanya hivi. Wewe ni mwanamke bomba kwa kufanya moyo wako kuwa mgumu. Mungu anataka akuonyeshe ni mahali gani ukifa leo utaingia. Huyu mtoto utamwacha, Fred utamwacha, utakufa na Mungu akuweke kuzimu. Ukizikwa watu wakisema rest in peace, hakuna rest in peace. Hakuna rest in peace. Maandiko anasema wafu wafao ndani ya Kristo hao ndio wanapumzika kwa amani. Wafu wafao ndani ya Kristo hao ndio wanapumzika kwa amani. Yeyote ambaye anakufa nje ya Kristo ni mateso, mateso, jehanamu milele na milele. Marko 9:43 ukiteremka. Mahali ambapo funza hawafi na moto hauzimiki. Hapo ndo mahali wasioamini wakifa wanaingia. Waoga, waoga. Lydia ni muoga. Ukifa Mungu anakuweka hapo jehanamu. Jehanamu. Yeah, hivyo ndo Ufunuo 9 mstari wa 6 inasema, katika siku hizo watu watatafuta kifo lakini hawatakiona, watatamani kufa lakini kifo kitawakimbia. Imagine kifo kikukimbia. Sasa hiyo unaweza taka kujinyonga kwa kujinyonga ukafa. Jehanamu utatafuta kamba ya kujinyonga ukose. Kuzimu utatafuta mahali ambapo yani njia yote ambayo unaweza jitoa uhai ikosekane, haitakuwa. David, wacha unafiki, naona unacheka tu. Hili neno linafaa lifanye ulie, sio kucheka. Sio kucheka. Sio kucheka. Ya, naona mnafurahia. Jehanamu ikihubiriwa hata mnafurahia. Lakini nataka tu niwaambie vizuri. Nataka tu niwaambieni vizuri. Kuna siku mtatafuta hiyo furaha, mtakosa. David na Lydia. Kuna siku mtatafuta hiyo furaha ya kucheka, mtakosa. Mtakosa completely. Yaani itakuwa haipo. David, utatafuta mamako huko jehanamu mkose. Hakuna mahali hani katika kiti cha hukumu atasimamishwa aulize stori zako, hapana. Na hautauliza stori za mamako.
Hivyo hivyo Lydia, hakuna mahali utasimamisha ulizo bwanako mbona aliamini au kuamini. Ni muda wenu wa kukabiliana na Mungu. Ni muda wenu wa kukabiliana na Mungu. Ni muda wenu wa kukabiliana na Mungu. Tutaangalia kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 14 mstari wake ni wa 10 na wa 11. Maandiko anasema yeye pia atakunywa mvinyo wa hasira kali ya Mungu ambayo imemiminwa katika kikombe cha ghadhabu yake pasipo kuchanganywa na maji. Naye atateswa kwa moto uwakao na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Nao moshi wa mateso yao hupanda juu milele na milele. Hakuna mapumziko mchana wala usiku kwa wale wamwabuduo huyo mnyama na sanamu yake, au kwa yeyote anayepokea chapa ya jina yake. Haya ndo maonyo. Yaani haya ndio maonyo haswa. Na uzuri Biblia inaweka kila kitu wazi. Yaani David na Lydia, hakuna siku mtasema hatukusikia. Na wewe ambaye pia unanisikiliza, ambaye umekuwa mpuuzaji tu katika neno la Mungu, hakuna siku utasema sikusikia. Maandiko anasema hiyo siku utakunywa mvinyo wa hasira kali ya Mungu ambayo imemiminwa katika kikombe cha ghadhabu yake pasipo kuchanganywa na maji. Yaani wewe tu leo unasikitisha moyo wa Mungu, unaona ni sawa. Unakaa tu katika maisha machafu, unasikitisha moyo wa Mungu, tunaona ni sawa. Ya wakati unafanya dhambi, ukiangalia kitabu cha Mwanzo 6:5 na 6. Mwanzo 6:5 na 6. Wakati unatenda dhambi unasikitisha moyo wa Mungu. Wakati uko kwa ndoa yako na unatoka nje ya ndoa yako unasikitisha moyo wa Mungu. Wakati uko katika maisha machafu unasikitisha moyo wa Mungu. Na hiyo siku ndo ataachilia kikombe ambacho ni cha hasira, kimejaa hasira yake na ghadhabu. Hiyo siku Mungu atakuwa hataki kukutazama Lydia. Hiyo siku Mungu atakuwa hata hataki kukutazama. Unajaribu kumwambia Mungu, anakwambia ulikuwa na watumishi huko chini ambao walishiriki neno la kweli, lakini ulikuwa unacheka, ulikuwa unapuuza. Ungewasikiliza hao, ungewasikiliza hao. Hiyo ndo Mungu atakwambia wakati utakuwa unateseka, wakati utakuwa unachomeka mbele ya malaika na Yesu Kristo. Hayo ndo ambayo Mungu atakwambia. Mlikuwa na watu ambao walishiriki neno la kweli na mlipuuza, mlikataa kutii, mlikataa kuamini. Yeah. Hiyo 10 nasema naye atateswa kwa moto uwakao na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwana kondoo. Yeah. Huyu ni mtu ambaye amekufa akiwa hajaamini kazi ya msalaba. Ni mtu ambaye amekufa akiwa katika hali ya uoga na kutokuamini. David na Lydia. Maandiko anasema mtateswa mbele ya malaika na mbele ya mwana kondoo. Mwana kondoo ni Yesu Kristo. Mtateswa mbele yake milele na milele, milele na milele. Mtateswa mbele ya malaika watakatifu na mbele ya Yesu Kristo ambaye ni mwana kondoo. Nao moshi wa mateso yao upanda juu milele na milele. Hivyo ndio Injili inasema Lydia. Moshi wa mateso yako na David utapanda juu mbinguni milele na milele. Moshi wa mateso yenu penye unachomeka katika ziwa la moto, moshi wenu utakuwa unapaa juu mbinguni milele na milele. Yaani mnafaa muone ni hatari gani kukaa nje ya Kristo. Lydia, Lydia, unaniona? Ona ni hatari gani kukaa katika hali ya kushupaza moyo wako kama Farao. Ona ni hatari kiasi gani? Ni hatari kiasi gani? Moshi wa mateso yao upanda juu milele na milele. Hakuna mapumziko. Yaani Biblia inaweka wazi kila kitu David. Jehanamu hakuna mapumziko. Katika ziwa la moto ukichomeka mbele ya malaika na mbele ya Yesu Kristo. Yaani unachomeka kwa pale na Yesu amekaa hapa, tuna malaika wanawatazama. Wana Lydia mnachomeka.
Na wanafiki wengine ambao wamekataa kuamini Injili ya Kristo. Mnachomeka pale tu. Yesu anawatazama tu. Anawaambia mlikuwa na watumishi walihubiri kweli, wakawahubiria hata jehanamu, wakawapa picha halisi ya jehanamu. Luka 16, wakawapa picha halisi ya jehanamu kabisa, mkafafanuliwa maandiko, lakini mlikataa kuamini, mlikuwa mnacheka. Mlikataa kuamini. Malaika tu atakuwa tu wanamsifu Kristo na hakuna mapumziko. Funza wanakutesa usiku na mchana, nzige wanakutesa usiku na mchana, hakuna mapumziko jehanamu. Maandiko yanaweka wazi, sio maneno yangu. Hakuna mapumziko mchana wala usiku, mchana wala usiku, hakuna mapumziko jehanamu, hakuna mapumziko. Kwa hivyo wakati Lydia wakati unajifanya wewe ni mwanamke bomba kwa kufanya moyo wako kuwa mgumu, wakati unajifanya mwanamke bomba kwa kufanya moyo wako kuwa mgumu, Lydia, kumbuka hili, kumbuka. Maana usipokumbuka Yesu atakukumbusha ukiwa jehanamu. Ni ukumbuke saa hii, uende sana kwenye maandiko na kuona. Ukiangalia kitabu cha Ufunuo 20 mstari wake wa 15. Ufunuo 20 mstari wake wa 15, maandiko yanasema iwapo mtu jina lake halikuonekana katika kile kitabu cha uzima, alitupwa ndani ya lile ziwa. Unaelewa hilo ziwa, Lydia? Ungekuwa unaelewa hilo ziwa, ungekuwa umetubu na ukaamini Injili ya Kristo. Hakuna kitu unaelewa. Hilo ziwa unalielewa tu kwa ufahamu wa akili yako. Hakuna kitu unaelewa hapo, David. Mungu anataka uone ni hatari kiasi gani kukaa maisha yako bila Kristo na ufe ukiwa hauna Kristo. Mungu anasema yeyote ambaye jina lake halitapatikana katika kitabu cha uzima cha Yesu Kristo, kitabu cha uzima cha Yesu Kristo, kama jina lako halitapatikana pale, utatupwa tu katika ziwa la moto. Hakutakuwa na excuse. Siku ya hukumu hakuna excuse hata moja. David na Lydia mtapea Mungu. Hakuna. Hakuna. Biblia ilikuwa, watumishi walikuwa. Hakuna. Utasimama mwambie, jieleze David, kwa nini haukuamini? Utasema nini? Haukusikia? Utasema haukusikia? Lydia, utasema haukusikia? Jibu ambalo unaweza ukampa Mungu pale, utamwambia vizuri, Mungu, mimi nilijifanya kuwa na moyo mgumu na mpuuzaji, basi nilichukulia neno lako kwa wepesi, na ndio maana sikuwahi fikia imani. Chenye Lydia umesikia tangu ulipokutana na hii kweli ya Biblia ndio ukatambua kweli hujaokoka. Chenye umesikia hata bila mahubiri mengine kutoka leo kwenda mbele, unafaa umeditate hicho na kikupe imani. Kikupe imani. Yeah. Mimi nashangaa hata huwa unalala vizuri, unapata usingizi wa amani, unalala. Inamaanisha wewe ni mnafiki mkubwa sana. Inadhihirisha wazi wewe ni mnafiki wa wanafiki. Mungu anataka uone ni hatari kiasi gani basi ukikufa ndani ya huo unafiki. Uone ni hatari kiasi gani, David. Maandiko yanaweka wazi, kama jina lako halitapatikana katika kitabu cha uzima, ni jehanamu, ni kuzimu. Yeah. Ni katika ziwa la moto. Na ziwa la moto pale hapana mchezo. Hapana mchezo. Pale hapana mchezo. Hapana mchezo. Katika ziwa la moto pale hapana mchezo. Kwa hivyo tukiachana hapa saa hii, nawarudisha tena tu kwa Marko 9. Kama mkono wako unakusababisha ukose kuingia mbinguni, kama mkono wako ndio unakufanya uende katika ziwa la moto, Mungu anasema kata uovu wote ambao utakufanya uingie katika ziwa la moto. Lydia, kama ni moyo mgumu, Mungu anataka umlilie rehema, upate moyo wa nyama, moyo wa kuvunjika, moyo wa kupondeka. Yeah. Wacheni kukaa kana kwamba hakuna Mungu. Wacheni kukaa kana kwamba mnajipea pumzi. Hatujipei pumzi. Sijajipa pumzi, hujajipea pumzi.
Ishi ukitambua kwamba Mungu ndiye anakupea hiyo pumzi, na kuna siku ambazo amekuhesabia, na kuna siku wakati sasa baada hizo siku zikiisha, atataka hesabu. Atataka hesabu. Uliishi vipi? Ulikaa maisha gani? Ukiangalia kitabu cha Zaburi 51 mstari wa 17 inasema, mbali dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika wenye toba, he Mungu hutaudharau. Moyo ambao umevunjika, moyo ambao umepondeka, Mungu anasema hata udharau. Sijaona siku moja Lydia ukilia machozi kwa sababu ya dhambi zako na kwa sababu ya damu ya Kristo ambao ulifanya ikamwagika msalabani Kalvari. Sijawahi kuona hata siku moja unavunjika. Mungu anataka uvunjike kwa ajili ya maisha machafu ambayo umeishi. Hivyo hivyo kwako David. Dhabihu za Mungu anasema ni roho iliyovunjika. Hiyo ndio unafaa uje nayo mbele za Mungu. Moyo wa kuvunjika. Takuchapa wewe. Mungu anataka uje mbele zake na roho ya kuvunjika na moyo ambao umevunjika, moyo ambao uko na toba ya kweli. Toba ya kweli. Huo ndio moyo ambao Mungu anasema hawezi akadharau. Lakini kama moyo wako ni mgumu, moyo wako tu umejaa kiburi, hakuna venye unaweza kukutana na Kristo. Hakuna. Hakuna. Mungu anawaokoa wenye wamepambanua, wenye moyo wa kuvunjika, moyo ambao umeshuka, hao ndio wanaokolewa. Zaburi 34:18 inasema, Bwana yu karibu na waliovunjika moyo na huwaokoa waliopondeka roho. Lydia, hujawahi vunjika. Moyo wako hujawahi vunjika. Hujawahi kuwa na mapitio ya huzuni ya kiungu ambayo imekamilika. Hujawahi kuwa moyo wako hujawahi vunjika ukalia machozi. Inamaanisha wazi uko na kiburi David. Lydia, uko na kiburi. Ili neno venye linahubiriwa inaonyesha uovu wako, unafaa kweli utetemeke, ulie, uvunjike, ulie machozi hata kamasi litoke. Ulie kwa sababu ya maisha machafu ambayo umeishi dhidi ya Mungu ambaye ni mtakatifu. Ulie. Lakini mioyo yenu ni migumu kiwango kwamba hamkubaliani na neno la Mungu kabisa. Maana kweli ungekubaliana na neno la Mungu na uamini chenye Mungu anazungumza, ungeshuka na ungevunjika, ungebondeka kweli. Mungu anataka muangalie maisha yenu. Angalia njia zako Lydia na njia zako David. Angalia. Mungu anasema yuko karibu na waliovunjika moyo. Kwa hivyo kama moyo wako hauvunjika, haupondeki, ya maisha Mungu ako mbali sana na wewe. Uko mbali sana na wokovu kama hujafikia hiyo hatua David. Lydia, kama hujafikia hiyo hatua ya kuwa na moyo wa kuvunjika. Moyo wa kuvunjika ni moyo ambao nikisikia neno la Mungu kwamba linanionya penye jehanamu ni hatari, hata ninashindwa hata kuvumilia, ninalia. Ninauliza Mungu nifanye nini basi niepuke hii jehanamu. Huo ndio moyo wa kuvunjika. Na anawaokoa wale ambao wamepondeka. Moyo wa kupondeka ni moyo ambao unakubaliana na kweli ambayo inatokana na Mungu. Na kweli unaona kweli sistahili, chenye nastahili ni jehanamu. Chenye nastahili ni jehanamu, sistahili hata mbinguni, nastahili jehanamu. Moyo ambao unakubaliana na Mungu, Mungu anasema huo ndio moyo ambao unaokolewa. Huo ndio moyo ambao unaokolewa. Moyo ambao unakubaliana na Mungu kweli, sistahili kabisa. Kwa hivyo angalieni njia zenu. Mungu anataka toba kutoka kwako Lydia, toba ambayo imekamilika. David, hiyo ndio Mungu anataka. Mungu anataka toba. Yeah. Mungu anataka utubu. Baada ya kuona maisha ambayo umekaa na baada ya kuona hatari ya jehanamu, Mungu anataka ukubaliane neno lake kweli. Mungu, hichi ndio kimekuwa kinanizuia kuingia mbinguni, na kweli nipe nguvu ya kuachana nacho kabisa, na unatoka pale kabisa, na unaweka imani kwa sadaka ambayo ni Yesu Kristo. Unaweka imani kwa sadaka ambayo ni Yesu Kristo. Yohana inasema hivyo, Yesu ndiye ambaye anachukua dhambi zako na alizichukua na akafa nazo msalabani. Unachohitajika ni uamini hicho. Uamini hicho. Ni uamini hicho. Inasema Yohana 1:29, siku iliyofuata Yohana alimuona Yesu akimjia akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yesu ndiye mwana kondoo wa Mungu ambaye anachukua dhambi ya ulimwengu.
Yesu ndiye ambaye alichinjwa na kwa damu yake akanunulia Mungu watu kutoka kila kabila, kila lugha, kila taifa, kila mahali. Damu ya Kristo ndiye alichinjwa kwa sababu ya dhambi zenu na dhambi zangu na dhambi za ulimwengu wote. Unafaa uweke imani kwa hiyo damu. Sawa sawa. Yeah. Ona upendo wa Mungu ambao aliudhihirisha kwako kwa kumtoa Kristo kama mwanao wa kipekee afe msalabani kwa sababu ya dhambi zako na dhambi zangu na dhambi zako Lydia. Ona huo upendo ambao Mungu aliudhihirisha, na muache upuuzaji. Mlilie Mungu rehema kwa njia ambayo inastahili. Tuamini, tuombe.
Pokea sifa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu uliye mtakatifu, uliye mwaminifu. Tunakushukuru Baba kwa ajili ya neno lako ambalo umenena mahali hapa, maonyo ambayo umeyatoa kuhusiana na jehanamu Bwana. Acha hawa wapendwa wakapate kujitazama na kujiona, wakapate kutubu, wakapate kukulilia Bwana. Mungu, naomba kama kuna mtu yote ambaye hajapokea huzuni ya kimungu, tafadhali msaidie Bwana. Mpe Lydia huzuni ya kimungu ambayo inaleta toba ya kweli inayoleta wokovu. Mpe David huzuni ya kimungu ambayo inaleta toba ya kweli inayoleta wokovu Bwana. Wape mioyo ya kuvunjika, mioyo ya kupondeka, moyo ambao Bwana inakubaliana neno lako Bwana. Enda kawasaidie Bwana, enda kawatakase, enda kawaoshe kwa damu ya Kristo, enda kawapatanishe na wewe kupitia mwili wa Kristo, enda kawape imani ambayo imekamilika Bwana. Ee Mungu mtakatifu, enda kasaidie Bwana. Na katika jina lako lililo kuu na safi Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Yeah.